Summary katika audio za msingi wa fundisho ambalo tunakwenda kulianza pale ambapo Mungu atatupa kibali. Tumeanza kwa kusema kwamba yamkini ziko sauti za namna nyingi ambazo hakuna hata moja isiyo na maana. Kwa hivyo tuna haja ya kujua aina za sauti, tuna haja ya kujua sauti ya Mungu katikati ya hizo sauti nyingi ya Mungu inafananaje, inasemaje, akiwa anaongea anaongeaje, kwa vipi, kwa namna gani. Lazima tujue hivyo, na naendelea kusisitiza kwamba mwana maombi yoyote lazima ujitie nguvu kwenye moyo wako kutafuta kujua huyo Mungu ambaye unakwenda kusema naye. Kama nilivyotangulia kusema kwamba maombi ni mazungumzo kati ya mtu anayeomba na Mungu anayeombwa. Kwa hivyo kama unaomba lazima ujue Mungu akijibu anajibu kwa namna gani kutokana na aina ya maombi uliyokwenda kumuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna maombi tofauti tofauti. Maombi ya kumwombea mgonjwa ni ya kawaida kabisa, lakini kuna yale maombi ambayo unataka Mungu akuonyeshe njia, akuelekeze mambo fulani. Sasa wewe mwombaji lazima uwe na utulivu na ujue ukijibiwa anakuwa anakujibu kwa namna gani. Lakini hivyo hivyo tumeona ya kwamba imani yetu sisi, imani yetu ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, na huu uhakika unaletwa na uelewa, unaletwa na understanding, unaletwa na kufahamu, unaletwa na maarifa. Tusije tukafananishwa na wale ambao Paulo aliwaandikia akawasema kwamba ninawashuhudia kwamba wana juhudi katika Mungu lakini si katika maarifa. Haya maarifa anayoyasema si maarifa ya kusijui ya kuchoma sindano, ya kudunga sijui nini, ya kufanya nini kwenye dunia hii. Ni maarifa ya kumjua Mungu, maarifa ya kumjua Mungu. Sasa imani, anasema hivi, imani ni kuwa na uhakika. Huu uhakika unaletwa na maarifa, unaletwa na hekima, unaletwa na uelewa, unaletwa na ufahamu wa kumjua nani? Wa kumjua Mungu. Na Paulo akaweka wazi kabisa kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Aha, kumbe unapolielewa neno la Kristo, hivyo ndivyo unavyojenga imani. Sasa usipoelewa neno la Kristo, huwezi ukawa na imani. Huwezi ukaweka imani kwa kitu usichokielewa. Wewe utakuwa ni muongo. Kwa hivyo tunapoweka msingi huu, ni lazima muombaji awe na neno la Kristo ndani yake. Hicho ni cha kwanza. Nakiweka hapa ili nisije nikakisahau. Muombaji yoyote lazima uwe na neno la Kristo. Tena liwe neno la Kristo ulilolielewa. Achana na yale maneno ya kushabikia na kushangilia. Achana na hayo maneno ya kushangilia. Umemsikia mhubiri fulani amesema neno fulani, wewe ukashangilia. Achana na hilo, pengine likawa sio la kwako. La kwako ni lile ambalo umeliweka moyoni na umelielewa. Hilo ndilo litakalokufanya Mungu aseme na wewe hii kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Oho, nimeanza kutoa njia sasa za Mungu kusema na mtu wake. Mungu kusema na mtu wake. Kwa hiyo mwana maombi yoyote, hakikisha una neno la Mungu ndani yako. Hilo ndilo ambalo litamchochea Mungu kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Naweka pointi kubwa kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, tena ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hivyo imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo ili niwe na uhakika ya kwamba huyu aliyesema na mimi ni Mungu, lazima neno lake liweko moyoni. Sawa sawa na maneno ya Yesu alizungumza kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 19, anasema hivi: kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule muovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Sasa kuna kitu hapa nataka nikiunganishe hapa kwamba bila kuwa na neno ulilolielewa ni vigumu sana Mungu kukutembelea. Ni vigumu paka neno likujengee imani. Alafu hiyo imani unaendelea sasa kujifunza Mungu anasemaje, anazungumza nini kuhusiana na imani uliyoijenga kutokana na neno ulilolisikia la Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikutakie kila la heri, nikutakie maandalizi mema ya kwenda kusikiliza na kujua baadhi ya vichache, maana mimi nami ni mwanadamu, sitaweza kuyatoa yote na sitaweza kufikia ile hekima ya Mungu ambayo anaitumia kuzungumza na watu wake. So kwa vichache vile ambavyo Mungu atanipa neema, nitakuwekea kwenye audio. Uwe tayari kusikiliza, uwe tayari kujifunza. Na hapo utakapojifunza, iwe mwanzo kwako wa kuendelea kusonga mbele kumkaribia Mungu, ili kwamba azidi na azidi kuwa karibu na wewe na kuendelea kukufunza na kuendelea kukusemesha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki wewe pamoja na